Wanda, umeniacha ghafla, sijui hata la kufanya. Nashukuru kwa utajiri ambao umeniachia. Wanda, utabaki katika kumbukumbu zangu mpaka pale tutakapokutana tena.
MKE asikufa, MKE asikufa.
Kakoso mpenzi, najua unapitia wakati mgumu sana. Nimezima kama mshumaa kipindi ambacho hukutegemea kabisa, maana ndio tulikuwa tunataka kuanza maisha, ila piga moyo konde.
Wanda, kwa nini umeondoka mapema hivi? Na hizi mali ulizoniachia nitakula na nani?
Usijali, ni mipango ya Mungu. Kikubwa umetekeleza kila nilichokuagiza. Sina kinyongo na wewe. Hizo pesa kuwa na amani nazo, tumia na yeyote, ila kuwa makini sana na marafiki na wanawake. Sio watu wazuri kwa mtu aliyefanikiwa. Wanaweza kukuweka pabaya na kukatisha ndoto zako. Kakoso.
Asikufa MKE asikufa MKE.
Bwana Kipala, nimeona ni bora niende nikatafute maisha mjini, maana kama nitaendelea kuishi hapa kwa kile kilichotokea juu ya kifo cha Wanda, basi naweza nikafa kwa mawazo.
Hilo ni kweli kaka, na pole sana. Unajua sisi ni wanaume na pia tunapaswa kukubaliana na chochote kile kitakachotokea au kinachotokea. Nikutakia safari njema huko uendapo kaka, lakini tukumbukane. Kama uko mjini ukienda, basi kama kuna vimishemishe unanipigia, ndugu yangu Kipala njoo. Sio tena mjini umefika unaanza kutusahau wa kijijini kaka. Itakuwa ileti picha nzuri kiukweli.
Usijali kuhusu hilo, lakini pia Mungu akutangulie wewe ambaye unabaki katika hichi kijiji.
Mambo ya sasa hapa.
Haya, kuna jipya gani tena mnapanga kufanya wewe na yule rafiki yako?
Hatuna kipya chochote tulichokipanga, lakini Kakoso ameamua kwenda mjini kutafuta maisha.
Kumbe hata yeye mwenyewe anajistukia kwa alichokifanya. Watu wa hapa kijijini Kama Kakoso angeendelea kuwepo, wasingekubali kumpa ushirikiano kwa jambo lolote lingine baada ya hiki kilichotokea kwenye msiba.
Hapana. Na sidhani kama hiyo ndo sababu ambayo inamfanya aende mjini. Kakoso anaenda mjini kwa mambo yake ya kutafuta life, maisha.
Haya, ni jambo gani lingine ambalo lilompeleka mjini? Au huyo mganga wake aliyemdanganya mtoe kafara mkewe ili afanikiwe ndio anaishi mjini?
Ay mama mama. Ay mama mama. Uza uza uza.
Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile nyangorogoso. Ilele ile ile nyangorogoso.
Kafara? Kafara kivipi?
Kipara, kuna moja kati ya haya mawili. Aidha wewe ni mjinga mwenye akili nzito, au wewe unajua kinachoendelea.
Mimi nikwambie kitu kimoja Bwana Madebe. Hicho kitu unachokifanya ni kosa kisheria. Haiwezekani ukamsingizia mtu vitu bila kuwa na ushahidi.
Unataka ushahidi gani mwingine? Zaidi ya matambiko yote aliyoyafanya rafiki yako jana wakati wa msiba. Alafu ghafla tu akarudi na pesa. Bado haitoshi. Mimi nimesikia jana mmewapa vijana wengi sana pesa. Haya, mlipata wapi pesa ghafla?
Kwani mtu hawezi kujiwekea kaakiba kake kwa ajili ya matatizo? Mfano tatizo limetokea, labda ndo anasovu kwa kiakiba chake. Na sio kwamba mtu awape watu hela au atoe hela mpaka amtoe mkewe kafara bwana. Mbona kuna watu wengi wanawapa watu pesa na wake zao wapo katika hii dunia. Mimi nikwambie tu, kama wewe hapo kwenye pesa kumekuuma, hata wewe ungekuwepo ungepewa.
Kipara, wewe unajua kinachoendelea na rafiki yako Kakoso. Sasa mimi nawaambia, wallahi Mungu anaona kila kitu kinachoendelea hapa duniani, na huwa ana tabia ya kuhukumu hapa hapa duniani. Sasa kama ninachokifikiria ndicho mnachokifanya, basi Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah, na Mungu huanza kulipa hapa hapa duniani.
Mke huyo asikufa huyo, asikufa huyo.
Asikufa MKE asikufa MKE.
Shemeji, kokote ulipo, naomba Mungu akupe pumziko la amani pamoja na furaha. Mimi ni binadamu tu na siwezi kujua mambo yaliyofichwa, ila nakuomba kama Kakoso anahusika na kifo chako kwa nia ya mali, nataka ujue kuwa sijashirikiana na Kakoso kwenye lolote lile, na pia sijui chochote kile. Zile pesa alizonipa amenipa kama zawadi tu, na sio kama ni malipo. Na kama nimekosea popote pale kwa kufuata yale Kakoso aliyeniambia nimsaidie, naomba unisamehe. I'm so sorry.
Bwana Sengo, unajua wewe ni rafiki yangu na ndio mwenyeji wangu hapa mjini. Kwa hiyo nakutegemea sana katika mambo mengi.
Nalifahamu hilo. Kwanza ni kuondoe wasiwasi ndugu yangu. Upo katika mikono salama kabisa. Unajua wewe ni zaidi ya rafiki kwangu.
Ya, ni kweli. Unajua marehemu shemeji wako Wanda aliniachia kipesa kidogo. Kwa hiyo nikaona si mbaya kama nikiamua kufanya biashara kabla kijaisha. Si unajua mjini tena hapa.
Hilo ni wazo zuri sana ndugu yangu. Labda nikuulize, wewe ulikuwa na kiasi gani ili na mimi nijue na kushauri kwenye engo gani?
Sio pesa nyingi sana. Ni kama milioni 3 tu.
Sawa. Wewe mwenyewe ulikuwa umeplani kufanya kitu gani kwanza?
Ya, mimi sijawaza chochote, ndio maana nikaamua kuhitaji msaada wa mawazo yako. Kama unavyojua, mimi kule nilikuwa najishughulisha na kilimo tu. Kwenye swala la biashara hakuna chochote ambacho nakijua. Na kama unavyojua hapa ni mjini, wewe unaweza kuwa unafahamu kwamba ni biashara gani naweza nikafanya kutokana na hicho kiwango cha pesa nilicho nacho na mambo yakaenda.
Sawa, hicho ni kitu kikubwa sana. Sasa nilikuwa naomba sekunde 2-3 hivi nakuja.
Siwezi kumwambia kiasi cha pesa chote nilicho nacho. Acha nione mawazo yake kwanza.
Bwana Kakoso, naomba samani. Mimi nilikuona itakuwa vyema zaidi maongezi tukahamishia sehemu nyingine, walau tuweze kuzungumza vizuri zaidi.
Sawa, mimi nadhani nakusikiliza wewe.
Sawa, baba, si sharti tutoke.
Ngoja basi nibadilishe nguo. Sio unajua tena wewe mtoto.
Sawa.
Kianga.
Karibu.
Nipatie vitu ambavyo nimeviorodhesha katika karatasi, kisha kata madeni yako yote ambayo unaonidai.
Naona mambo leo si mabaya.
Siku hazifanani kaka.
Mchele, sukari, unga, mafuta.
Asiyekufa mke mke asiyekufa mke.
Ebane, call me Super Genius Director Kakoso. Leo nina habari njema kwa wewe ambaye ni content creator, ni photographer, lakini pia kwa maproducer wenzangu ambao mnapenda kupata kazi yenye quality kali. Nipo hapa Ngopo Camera Accessories, ni wauzaji wa vifaa vya production kama vile gimbal, lenzi, kamera, lakini vile vile uwezo wa kupata droni aina tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako wewe ambayo utakuwa. Lakini vile vile anajihusisha na uuzaji wa taa, anajihusisha na betri, Lakini pia bila kusahau vitu tofauti tofauti hasa hasa vinavyojihusisha na mambo sound. As you see, as you hear, hapa tunapata sauti iliyo quality kwa kutumia vifaa vya Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye una kiu ya kutamani kupata vifaa vyenye quality, sio tu quality kama nilivyokuambia, bali vifaa vyenye bei rahisi. Watu wengi wanakwambia bei kitonga. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru. Ukifika Kariakoo utaona gorofa lililoandikwa Uhuru Plaza. Panda ngazi nyekundu, angalia duka namba 22 mkono wako wa kulia. Umefika moja kwa moja kwa Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye upo mkoani, tunakuwekea namba ya simu hapo kwenye kioo, utaweza kupiga na kuongea na Ngopo moja kwa moja. Sofa sio mbaya, unaweza ukaingia kwenye peji zetu, andika ngopo_camera_accessories. Unaweza kuona bidhaa zetu tofauti tofauti ambazo tumeziweka hapo, then utachagua ni kitu gani ambacho utakuwa unakihitaji. Utachukua namba na kupiga na utaongea moja kwa moja na Ngopo, na ataweza kukueleza namna gani mzigo unaweza kufika sehemu uliopo ukiwa Tanzania au hata nje ya Tanzania. Ndugu yangu, nakukumbusha, usikubali kununua kamera. Nunua kamera yenye quality lakini yenye bei rahisi. Zinapatikana sehemu moja tu, Ngopo Camera Accessories. Watch your back.
Mke huyo asikufa huyo, asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, MKE ASIYEKUFA mama huyo, aza asikufa baba huyo, mke yerere ye.